Me and Somebody.
Yo, mambo vipi? Kama kawa, kama kawaida, the baddest one top in town, Mr. Somebody tena leo kwenye Me and Somebody 27 TV. Karibu tena kwenye Me and Somebody. Kama kawaida tunakuwa na mastaa mbalimbali na watu mbalimbali ambao wapo kwenye game ya sanaa na vitu vingine kaizo hapo. Najua utakuwa unanielewa nikishakwambia hivyo. Leo kwenye Me and Somebody, Mr. Somebody niko humu ndani L5TZ L5 presenter, niko na mwanangu wa nguvu hapa, moja kati ya mastaa. Yeye huwa anapenda tumuite mtumishi kwa sababu ni moja kati ya washikaji ambao anafanya vizuri kwenye gospel game na ni tunaweza tukasema anaelekea na upepo wake mzuri vizuri kabisa. Najua utakuwa unatamani kujua ni nani. Mimi nakwambia kwa sababu sitamani una expectation sana. Leo niko na BONY ISRAEL, mshikaji wangu wa nguvu kabisa. Mambo yanaenda vipi?
Safi.
Gudi kabisa.
Mungu amekuwa ni mwema.
Harakati zinaendeje? Hivi naanzaje na harakati? Mungu anasemeje huko?
Harakati pia ni sawa. Harakati pia ni imekaa poa.
Vipi game ya gospel? Mambo yanaenda vipi huko?
Haina tofauti sana na upande wa pili. Ni vile tu Mungu anatushindia na Kristo yuko ndani yetu anatupambania.
Yeah man, yeah man. Hivi tukimwangalia BONY ISRAEL, mfano unavyohisi mtu akisema BONY ISRAEL, ngoma ambayo inakuja kichwani mwake kwamba huyu ni BONY ISRAEL nani? Kwa maana kwamba ngoma ambayo inamtambulisha zaidi BONY ISRAEL.
Binafsi siwezi nikasema eti nyimbo fulani itasema. Kila mtu anakuwa na mapendekezo, unajua. Kuna kizazi kinapenda mapiano pale, kinaweza kikasema BONY ISRAEL namfahamu kwa nyimbo ile pale, alafu kuna mtu anapenda.
Mimi hilo yani wewe unataka unikimbie kitu kimoja. Katika vitu ambavyo naamini vipo ni kwamba watu wengi sana wanamfahamu BONY ISRAEL kwa namna tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba kwa utambulisho tofauti tofauti, lakini kuna ile imekuwa ni too much sasa. Ukisikia BONY ISRAEL, oh, ngoma fulani, ngoma fulani, hiyo.
Sasa hapo ndo nimesema hivi, kuna mtu anapenda nyimbo fulani, kwa akisema mimi anajua kwamba BONY ISRAEL ni nyimbo fulani, unajua, kutokana na kazi zilizopo na zile ambazo watu wanafuatilia, mtu anasema bana, BONY ISRAEL ni nyimbo fulani. Unajua tunasema
Mapendo ama mapenzi binafsi.
mapenzi ya binafsi ya mtu na kile kitu yake.
Okay. Na wewe pia unakuwaga na mapenzi binafsi eh? Kwenye baadhi ya ngoma tofauti tofauti za watu wengine na nini?
Ni mtu lazima apende, na mimi napenda
Na ha. Sasa hapo mimi nataka unijibu swali moja. Ukiwa studio kuna ngoma ukiwa unaziandika unasema hii kitu nimenyosha hii. Ngoma gani hiyo?
upande wa beat au wa nyimbo.
Wewe, hiyo beat tumwachie producer. Wewe.
Sasa mimi nakuwa nafikiri kutokana na kile kitu ambacho, yani hasa mimi ni beat. Kuna beat ambayo mimi producer akishika anasema hii hapa
Hii hit. Niambie ngoma gani ulikuwa umeifeel sana na alifanya nani?
umenizunguka.
Umenizunguka.
Sio beat ambayo ni yangu, lakini kwa sababu ya hisia, nilikuwa na hisia ambazo kwanza yani naenda kurekodi ile nyimbo nilikuwa na maumivu ndani. Kwa hiyo sasa kikakutana kule kule kwa juu. Kwa hiyo kilipokutana
Tubaki hapo kwenye maumivu. Ni vitu gani ambavyo BONY ISRAEL waga vinamuumiza sana? Hapo hapo kwenye maumivu.
vitu vinavyoniumiza.
Na hicho kitu natamani pia ukishaniambia vitu ambavyo vinakuumiza utaniambia ni kitu gani mpaka kikakufanya uwe na deep feelings unavyoenda kufanya ngoma. Tubaki kwanza.
Okay, tuseme kwa wakati ule ambao naenda kufanya nyimbo, maumivu ambayo nilikuwa nayo kile kipindi, kwanza nilikuwa na changamoto ya pesa la kwanza.
Maokoto.
La pili, nakumbuka nilikuwa ni mtoto wangu alikuwa anakuja duniani. Yes, unajua kipindi mtu ukiwa mtu yuko kule hospitali kunakuwa kuna yani uhitaji wa pesa mwingi sana. Sasa nilikuwa nina mawazo alafu pesa sina, nilikuwa nao kidogo. Kwa hiyo ile kitu ile ilinifanya nikaumia, afu nikasema tu Mungu umenizunguka.
Mungu akawa amekuzunguka. Na baada ya hapo ikawa vipi?
Baada ya nyimbo, baada ya maumivu sasa. Au baada ya kutoka hapo.
Baada ya maumivu.
Okay, baada ya kutoka hapo, kama Mungu ni mwema. Unajua ukishazungukwa na pendo la Kristo kila kitu kinakaa poa sana.
Vizuri.
Me and Somebody.
Niko na BONY ISRAEL kama nilivyokuambia, kama kawaida, kwa sababu ni moja kati ya washikaji ambao wako vizuri, na kama umejaribu kupita kwenye muziki wake, kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo utakuwa umevinotice kutokea kwake na ishuka hizo hapo. BONY ISRAEL, game yako ya gospel hususan tunaongelea muziki huo unaiendesha vipi?
Mimi ni mmoja kati na mimi, yaani mimi ni mmoja kati ya wale watu wanaopiganiwa na Mungu. Kwa sasa ni mmoja kati ya wale vijana ambao tunaamini katika Kristo na naamini katika kupiganiwa tu na Mungu. Kwa hiyo kuendesha kwangu muziki au muziki naofanya na ninavyouendesha ni Baba amenishika tu. Kwamba Kristo amenishika na nafanya kazi yake hapo tu.
Hivyo tu.
Yeah, kwa maana
Lakini unaamini kwamba Mungu anaweza akakuletea mtu wa kukushika mkono zaidi, eh? Na nafasi hiyo ipo.
ya, nafasi hiyo ipo, na pia ninaamini katika hiyo kwamba akitokea mtu kwamba bana, nimeelewa unachokifanya, nataka tuwekeze, na mimi kinaweza kawa kikubwa zaidi hapo.
Yeah, man. Unahisi kuna tofauti gani ya kufanya hivi kupiganiwa na baba na baba kumleta mtu direct kwamba oya mshike kijana pale mkono kwa namna moja ama nyingine?
Tofauti hivyo vitu viwili.
Hususan kwenye muziki ambao wewe unaufanya.
Kupiganiwa na Mungu ni vyema, ila na Mungu akileta mtu ambaye anakushika mkono ni bora zaidi pia.
Ni vyema zaidi.
Yeah, elewa maneno yangu, bado hujanielewa.
Ni bora.
Kuna namna hujanielewa.
Ni vyema alafu kuna bora.
Kupiganiwa na Mungu ni vyema sana, ila Mungu akimleta mtu akikushika mkono ni bora sana kwa wakati huu tulionao.
Aha. Okay. Na kulingana na game ambayo tunaiendea. Hivi kuna utofauti kati ya Bongo Flava na gospel?
Nikujibu. Okay, tofauti yake, tofauti kwanza hapo kwenye Bongo Flava. Sasa sijajua unataka useme zipi za muziki au ni kwa uelewa wangu.
Mimi nataka tu kwa uelewa wako kuna utofauti.
Uelewa wangu ninavyojua, ukisema gospel ni injili, ni uwezo wa Mungu ambao sasa sisi tunaupeleka. Ila sasa ukisema Bongo Flava, sasa hapo ndo nataka mimi sijui niliweke vipi, ila Bongo Flava sasa bro umenipa mtihani. Ila mimi naomba nikae sehemu yangu.
Be comfortable. Mimi nimeuliza tu kuna tofauti, umeniambia ndio.
Naomba nikae sehemu yangu. Mimi gospel mtu akiniambia mimi naamini ninafanya injili ambayo ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, lakini Bongo Flava siwezi nikasema sana, ila mimi nitaelewa tu kimziki, ila Bongo Flava mimi najua ni
Mimi nataka kwenye muziki huko huko, achana na roho ni
sasa kwenye Bongo Flava ya maana ya mziki au maana ya maneno yanayotumika katika Bongo Flava,
Mimi nasema tu muziki.
mziki mkubwa na uona uko hapo.
Kuna utofauti? Utofauti wake uko wapi?
So wewe yule Bongo Flava bro. Sasa wewe si Bongo Flava. Bongo kwa sababu wale wanaimba Bongo Flava, maana bongo wanaimba bongo muziki wao ule walioanzisha Bongo Flava.
Kuna wakati ushafikiria kufanya muziki wa aina hiyo?
Kwa sasa yaani wakati huu nilio kuna wakati nilishafanya, kwa sasa yes,
Kuna wakati ushaifanya. Unahisi kwa nini ukutaka kuendelea nao?
ni Mungu. Hauwezi ukabishana na majira ya Mungu au nyakati ambazo Mungu anakuita yeye. Mungu akishakuita kwamba sasa mwanangu nataka utoke hapa uje hapa na unataka ufanye kitu chako, lazima ukubali.
Yeah, man.
Hauwezi ukakataa kwamba eti Mungu najua mimi nafanya Bongo Flava si na nini. Hapana, kwa kweli. Sasa lazima ukubali kwamba bana, asante kwa sababu nimepata hii neema na wacha
Tumeongelea kuna swala la mtoto hapa. Tuje kwenye uzushi kidogo.
hii neema na wacha
Tumeongelea kuna swala la mtoto hapa. Tuje kwenye uzushi kidogo. BONY ISRAEL upo kwenye ndoa?
kabisa kabisa.
Kabisa. Sijaona pete.
Imepotea bahati mbaya, ndio maana nimejificha, ila naomba nijitambulishe vizuri.
Sijaona pete.
Mimi naitwa BONY ISRAEL, ni mtumishi wa Mungu ambaye namtumikia Mungu, lakini pia ni baba wa watoto na ni mume wa mtu.
Hapo nadhani nitakuwa moja kati ya swali ambalo ulishaanza kujiuliza mapema limejibiwa. Na dadangu ambaye muda
Lakini bro, naomba na wewe nikuweke sawa. Kuna sio kwamba ukivaa pete ndio una nani kwamba unakuwa eti mimi ni mtimilifu niliyenyoka. Mimi ukiona sijavaa pete siamini katika hilo pia kwamba eti nikivaa pete basi nitatia ishara kwamba mimi ndio. Hapana, mimi siamini katika hilo.
Swali langu mimi nilipokuja hukunitambulisha.
Sijajua ndio hilo, nahisi nilikuwa nahisi ndio huko kwa naenda kudondokea. Mimi siamini katika hilo, lakini mimi naamini mtumishi Wa Mungu na ni baba wa watoto kadhaa na ni mume wa mtu kabisa kabisa, na mume wa mke huyu nampenda sana.
Hiyo imetosha. Basi pete yenyewe utakuwa umeshaiona mpaka muda huu hapa. BONY ISRAEL, game ya Bongo Flava umewahi kufanya umedai? Ndiko ulikoanzia. Ulikuwa unakuona vipi kule?
Kutokana na nyakati zile kitu unaweza kuchukulia kutokana na vile unavyokuwa.
Yeah.
Kwa hiyo vile nilivyokuwa siwezi nikatafsiri kwa sababu nishahamishwa afu nipo huku.
Unaamini pia ni imekusaidia sana kutoka kule kuja huko eh?
Hapa nilipo ni sahihi sana zaidi ya kule nilikotoka.
Ni sahihi zaidi. Okay. BONY ISRAEL, mmoja kati ya wafanya muziki ambao mimi nimekuambia mstaa toka kitambo, lakini umenikatalia hilo swala.
Sio zuri pia.
Kwa nini?
Sio zuri kwa sababu mimi naamini kuwa mtumishi wa Mungu. Siamini kuwa star. Ukishabeba au ukishavaa kiatu cha star kina mbwembwe nyingi sana, unajua kinakuwa kina vituko vingi sana. Inatosha kukamilisha kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu. Ustaa tuachie mastaa. Ukizidi na inakuwa mbaya. Acha tuwe tu watumishi kwa sisi upande wa watumishi.
Inakuwa mbaya. Hivi kwenye gospel pia huwaga mnabaniana eh? Na nataka niongee kwa urefu kidogo. Kwa ufupi, kwa urefu. Kwenye Bongo Flava kumekuwa na visa vingi, utasikia mimi ninavyoanza game hususan nikiwa underground, kuna baadhi ya watu nimewafuata nikaomba kolabo, nikaomba ushauri, nikaomba msaada wa namna moja ama nyingine, nimekaziwa sana. Hiyo ipo, ni visa ambavyo watu wengi sana huwa tunakutana navyo na tunavisikia. Vipi kwa upande wa kwenu, upande wa gospel, kuna haya mambo pia?
Sitaki nisemee habari za watu wengine, ila nataka niseme tu sehemu yoyote ambayo pana mafanikio, chuki lazima iwepo.
Chuki.
Haijaanza kwetu sisi, ilianza kwa Yesu mwenyewe. Kama Yesu alibaniwa, ni kuna mtu alishakubali amuuze, alafu kiangalia kuna mtu akutaka azaliwe, akataka amuue. Ujue kubaniwa hiyo kitu kipo na kitakuwepo na kitazidi kuwepo daima.
Inakutokea kwa maana hiyo.
Kwa sasa hapana, nisiwe muongo, japo sitaki
Sema be free.
niseme, ila kwa wale ambao walifanya au wanafanya sio vizuri, kwa sababu mwisho wa siku hii ni kazi ya Mungu, lazima tumtangaze Kristo kupitia hiki tunachokifanya.
Bana.
Kwa hiyo so poa sana na haikai vizuri sana kwamba eti mimi nisipoimba na fulani si nani, inakuwa sio poa sana. Mungu kama amemwandikia mtu njia ya kutoka, ni atatoka kwa njia yoyote ile. Mimi eti BONY ISRAEL nimemkatalia, sitafanya kwamba wewe dogo siwezi nikaimba na wewe. Nisipo nani mimi, Mungu ana njia nyingi za kumtoa mtu. Unaweza sio mimi, mwisho wa siku atakuwa mtu mwingine, alafu aibu itanipata mimi.
Okay.
Yeah.
So BONY ISRAEL tunaweza kusema habaniwi.
Me and Somebody.
Ama tuseme kiufupi watu ambao unahisi wanakuwa wanakunja sana ukisikia stories za wenzako, achana wewe.
Okay, za wenzangu mimi sipendi kukaa pale, ila nataka sema tu kubaniwa huwa inaanza na sisi kwa sisi.
Hilo nimeomba. Yeah.
Sisi wahudumu, yani waimbaji wenyewe kwa wenyewe tunakuwa tuna roho ya kukunja fulani hivi, yani unamkunjia kwamba ndio inasema kwamba njia za Mungu hazichunguziki.
Okay.
Anasema Mungu, anasema hata Paulo Kristo anasema kwamba njia zake nini hazichunguziki. Akili za Mungu sio kama zetu. Umeona kwamba mimi ukinibania leo, kesho huwezi jua nitakuwa nani. Naweza nikawa chini kushinda wewe kama ulivyo saizi, au naweza nikawa juu kushinda wewe.
Mtumishi wa Mungu swaga nyingi. Ameanzia chini ili tusiseme juu. Sawa.
Nataka niweke sawa ili nisieleweke vibaya.
Ni sawa. It is okay.
Kubaniwa kupo. Kubaniwa kupo. Ndio maana nimesema kila unapopanda unakutana na kitu, jaribu la pale. Kubaniwa kupo, kukaziwa, mtu mwingine kujaribu tu. Mimi bro nishajaribiwa na mtu ambaye alitaka kupigana na mimi.
Ngumi.
Yeah.
Ikawaje ulimchapa sana.
Nilimwacha nipige. Ila mimi ningempiga ngumi moja wewe. Angeenda chini wewe.
Unaweza eti wewe uje unipige nikuangalie. It's okay, lakini nimekuuliza una marafiki wengi sana ambao wanafanya muziki eh? Unahisi una mchango gani kwako?
Hususan kwenye muziki wako unaofanya. Nyinyi hamtumiagi sana muziki, mnasema huduma. Kwenye huduma yako ambayo unaifanya.
Huduma na muziki. Wale watu ambao wako karibu na mimi tunasapotiana kwa namna moja ama nyingine, kwa wale ambao tupo karibu. Ila kwa wale ambao tupo mbali, juzi nimetoka kuweka status nimesema kama hauna jambo na mimi na mimi sina jambo na wewe lolote, basi ni rahisi mimi kukuona unalinga na wewe ni rahisi kuniona mimi najisikia, kwa sababu yani hatuna ukaribu wowote. Kwa hiyo wale ambao tupo nao jirani,
Mnasaidiana sana.
ya japo sio siwezi kukusaidia vyote pesa nini, ila kuna namna tunaweza tukasogezana sogezana mawazo.
Mawazo.
Me and Somebody.
Ana sound vipi? Nataka tumsikie BONY ISRAEL.
Okay.
Kula chuma hicho.
Asante.
Mtazamaji wa 27 TV, kula chuma hicho.
Ati ninafurahia nimepata hii nafasi tena ninacheza kwa furaha, nani anigasi ni mengi kanifanyia, kanitoa kifungoni nilipo free, mizigo kanitua, kanitoa kule dhambi. Shetani alipania kuniua, ninamuachia vumbi tu. Ndani yangu kuna Yesu, yeye ni silaha yangu.
Kivumbi leo. Umesikia ni shetani amejipanga ni nini?
Shetani alipania kuniua, ninamuachia vumbi tu.
Na kuachia vumbi. Kivumbi. BONY ISRAEL, kwa kumaliza kabisa kabisa.
Naam.
Mtu akitamani kumjua BONY ISRAEL na kumpata vizuri ngoma zake na sehemu anazopatikana, tunampata namna vipi na issue hizo hapo?
Ukaribu wa kunifahamu, la kwanza unaweza kaenda, ninapatikana kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, natumia kama BONY ISRAEL, Boni alafu Israel ya taifa.
Ile Boni double N.
BONY au BONNY alafu Israel ya taifa.
Ina double N?
Lakini pia nyimbo zangu zinapatikana katika mitandao yote ya kijamii ambayo tunatumia kwa ajili ya kusikilizia muziki, na maanisha Boomplay, Spotify na Audiomack, YouTube natumia kama hilo hilo jina moja ni BONY ISRAEL.
BONY ISRAEL. Yeah man, tumepiga mastori mengi sana na BONY ISRAEL, tumeongea naye vitu vingi kwenye Me and Somebody, na moja kati ya vitu ambavyo utakuwa umejifunza, lakini pia utakuwa umevielewa kutokea kwake, lakini pia utakuwa umejua ni vipi watu wengine wanapita, vipi wanaishi maisha yao. So ilikuwa ni muda mfupi sana, lakini pia moments ilikuwa good. Nimepiga naye story nyingi sana, na nadhani wakati mwingine pia ambapo itahitajika yeye kuwepo atakuwepo hapa. Mimi naitwa L5 Mr. Somebody. Ilikuwa ni mimi L5 na BONY ISRAEL. It is me and Somebody. Asante sana kwa Freestyle Studio.